Na makala ya saba ya shindano la vishale kwa mataifa ya Afrika Mashariki yamekamilika huku mataifa ya Kenya na Uganda yakikwaruzana kwenye fainali. Shindano hilo linaloleta mataifa ya Kenya, Uganda na Tanzania pamoja yaliyovutia wachezaji wengi zaidi ikilinganishwa na miaka ya hapo nyuma. Hii ni ishara ya ukuaji wa mchezo huu kwenye ukanda wa Afrika Mashariki.
Kenyans are tough, but we are looking on forward to really fight on with the Kenyans. It's a hustle, it's a mountain to climb, but I will be there.
Manufaa ya Wakenya, wa Tanzania na Waganda kukutana pamoja kama Jumuiya ya Afrika Mashariki ni kutaka kuinua mchezo wetu, kujua kila taifa likiwa nchini mwao wanafanya mazoezi ya aina gani, tujue nani wako na mchezo mwema kuliko wengine, ndio wale ambao wako chini watie bidii wa kuinua mchezo wao.
I'm very, very happy with Kenya. They have done a very good mobilization. We have so many participants. So what is now left is to have the membership of Kenya into World Darts Federation.
It is important to expose our players to different strengths of teams, because sooner or later we expect the World Darts Federation to be the game of darts to be admitted to the Olympics. The application is on.
Na Liz Amitage ndiye bingwa mpya wa kipute cha gofu.